Kwamba haya mashamba ambayo yako hapa Laikipia na wale IDP ambao wako hapa, wananchi ambao wako hapa, ni lazima wagawanyiwe mara moja. Unasikia? Kwa sababu haina faida serikali inunue mashamba ikae bure miaka 10. Leo mmekaa hapa mnatarajia kupata misaada, lakini mimi najua kama mngekuwa kila mtu ana shamba lake, angekuwa hakuna msaada tutataka hapa. Sawa sawa. Kwa hivyo yale mashamba ambayo yako Nyahururu na yale mashamba ambayo yako hapa Laikipia mugawiwe mara moja. Na DCC na kamati yako ya usalama, nyinyi mnajua mna machinery ya kuwahesabu hawa na kuwajua wote wako wapi. Kutoka mua IDP leo ni miaka 18, ambao kama ni kijana alizaliwa sasa hivi yuko tayari kuchukua bibi, si ndio? Kama ni msichana tayari ashachukuliwa. Sasa nataka wangoje nini tena? Ama tungoje mpaka Yesu arudi? Tushangojea miaka mingi, miaka 15, 18 ni mingi sana. Kwa hivyo waje watugawanyie hizi mashamba. Kila mtu aambiwe mahali pako ni hapa. Ama sivyo? Alafu hata kama tutangojea miaka 10 kupata title deed, tutasubiri, lakini ukisubiri unajua kwamba mimi nalima hapa, hapa ndio mahali pangu nimepewa na serikali. Lakini wote hawa tutamuita waziri ili tuhakikishe kwamba haya matatizo tumeyamaliza kabisa. Hatungependa, na mimi ni Muislamu, hatungependa tuje hapa tuseme maneno alafu yasifanyike. Tumekuja hapa tunawapa kauli yetu kwamba tutamuita waziri, tumwambie tumewaona IDPs ambao wako salama location katika Nyahururu division ya Laikipia County, na ardhi ziko pale, ni wewe upeleke mtu wa kuwapimia. Na hata ikipimwa, ikiwa hujakuwa tayari kutoa title deed, wape barua za kusema kwamba yeye ndio mmiliki wa hiyo, wakisubiri title deed. Tumekubaliana ndugu zangu wa salama. Na sisi kama bunge la Senate tuliandika barua kwa waziri wa Interior na hata Mheshimiwa Kipchumba Murkomen alikuja kwa kamati yetu wiki 3 zilizopita, na katika maelezo yake ni kwamba hakuna tena IDP ambaye hajakuwa settled. Hayo ndio maelezo alituambia sisi. Vile vile tuliandika barua kwa Wizara ya Ardhi na waziri wake alikuwa na sisi wiki 2 zilizokwisha, Waziri Alice Wahome, na wakasema kwamba yako mashamba 36 yalinunuliwa katika kaunti ya Nyahururu na mengine 45 yalinunuliwa katika kaunti ya Laikipia. Lakini kwa sababu ya upungufu wa fedha mpaka sasa hayo mashamba hayajagawanywa na kupewa wale IDPs ambao wako. Hizo stakabadhi zote tuko nazo hapa sisi. Kwa hivyo sio kwamba hakuna shamba, mashamba yako. Serikali ilinunua mashamba, lakini kitu ambayo haijafanyika ni wananchi kugawanyiwa hayo mashamba ili waweze kuishi na waendelee na maisha yao kama kawaida. Na nimezungumza na chairman tena hapa, nikamuuliza hii shamba ambayo mko hapa ni ya nani? Akasema ni shamba ya SFT, Settlement Fund Trustees, ambayo ni shirika la serikali. Serikali iliponunua haya mashamba Yalinunua kwa jina la Settlement Fund Trustees ili wawagawanyie nyinyi muweze kupata makao. Kwa hivyo kitambo tungojee serikali ipate pesa, tunaweza ngojea miaka mingi sana, ama sivyo? Mshangojea miaka mingapi sasa? Miaka 18, ama sivyo? Wengine ndugu zetu wametangulia, kama sekretari tulikuwako naye ametangulia, na wengine pia watatangulia, kwa sababu amri ya Mungu ikija huwa hakuna njia ya kuzuia, ama sivyo? Si ndio hivyo? Kwa hivyo jambo la kwanza sisi tutamuita waziri tena kwetu, waziri wa ardhi, na DCC yuko hapa na najua atapeleka ripoti kwa serikali kwamba
Mtu akiona anaona kila kitu. Shida tunaona. Na kwa shangaza watu wanakaa hapa yote ni wanawake, percentage 90% ni wanawake affected. Naona watoto hapo. So kama wakilishi wa wanawake, chairman, tafadhali, those guys affected are most women and we have to take initiative. I will support you in your committee. I'm there. Hiyo ahadi tulichukua saa hii, niko nyuma yako. Tunabeba hiyo. Inshallah nyinyi pia tusaidie na maombi. Bila maombi hakuna kitu inaendelea. Wakati chairman amekuja Senate kusikiza, tukasikiza hiyo petition, kuna prayers muliandika almost 6 prayers. Moja kabisa ni IDP Act. The role of the Senate is legislations. So, mwenyekiti, we take that action first in forward so that we can implement that act draft with the help of the chairman. The other one ni mimi niko kwa kamati ya health. Kama hakuna choo hapa jamani, sitakuwa aje? Hiyo pia nitachukua, tuende kwa committee ya health, tupeleke voice yetu kwa county government. They have to implement under their health committees so that tupate at least sanitation. Sisi wote tuko kwa, we are 7 of them and tuko kwa each committees. Tuko hata chairman ya health education tunamjua, tunapeleka hiyo kauli. Mungu atujalie, tutapeleka hizi zote, hii shida yote tunaona, tutapeleka mbali. Na with this, na serikali yetu ni serikali ya wanyonge. Hustlers. Hustlers ni wakina nani? Ni sisi kabisa, ni nyinyi. Na kama hustlers benefit kwa hii hustlers, kweli kabisa sisi tutakuwa tunamunga nani mkono? Lazima hustlers apewe haki yake. Haki yenu ya hapa hustlers ni land, mahali ya kuishi. So serikali tuka pamoja na waziri wa ardhi ako kwa serikali ya wanyonge, so she must take initiatives, and with the help of the committee chair we have to take these people far so that their prayers can be heard. With those old remarks.
Hiyo kuu hapa sanitation ni problem, mambo ya shule, na hawa watu njaa wako nayo, na zaidi ya yote mashamba. Our able Senate kumaliza shida za waathiriwa, tungalipenda tu ile kamati ya National Consultative Coordination Committee irudishwe, kwa maana kuna mahali iliachia na ikahang, na hii shida ya hawa watu ingekuwa imekwisha.
Licha ya kwamba tu kama hiyo kamati ingekuweko. Mengi ninayo na sitaki kuyasema, maana mmetuheshimu na mna heshima na sisi. Mengi tutakaa chini tuyaelezee, na administration bado itazidi kuwapa zaidi ya hawa watu. Chifu wako hapa ana I apologize this kwa sababu tumekuwa mzigo mzito kwa wa administration ya Laikipia, kutoka kwa chief, kutoka kwa DC, na mimi nashukuru kwa sababu wametuvumilia na mashida zetu na wakaturuhusu tukakaa hapa na yale mashida, na wametuweka mpaka siku hii ya leo, na ninatumainia ya kwamba hiyo inakubalika kwa sababu wamekuwa wakituchunga. Jambo ambalo nataka kusema ni kwamba hawa waathiriwa kutoka 207 wamekuwa kwa kambi tofauti tofauti mpaka 2022, 23, 2022 hapo hivi wakakuja mahali hapa kwa sababu ambazo tulizozisema pale bunge ama kwa Senate, sitazirudia. Kwa hivyo mwenyekiti, jambo ambalo tu ninataka kuliomba ni lile tuliloliongelelea pale, mashamba ambayo yaliyonunuliwa na serikali miaka ya pale mbeleni sana, mtuongoze ili tuweze kufika kwa ranks, mashamba ambayo hayakuwa yamepatianwa, hawa waathiriwa wapewe, na ili waache kukaa katika hii hali walio.
Kwa majina ni David Waweru, na wakati huu mimi naishi katika kambi ya Kianjogu. Kabla ya kuja hapa tulikuwa tunakaa Nyandarua, yaani hatuna permanent makao ya kudumu. Tumekuwa watu wa kuhamahama. Tufike Nyandarua tulikuwa tumetoka Rift Valley, kila mtu anajua pahali ambapo alikuwa anatoka. Kuna watu hapa ambao wametoka pande za Njoro ambako kule Defo. Kuna watu wengine wametoka hapa ni pahali ambapo ni msituni. Kuna nyoka, kuna wanyama kama ndovu, kuna fisi, wanyama wa kila aina. Na wakati huu magonjwa nayo ndio hiyo ambayo watu wengi, tuna wengine wamepoteza mioyo yao hapa kwa ugonjwa. Hatuna madawa, hatuna usaidizi wowote. Maseneta wanatutembelea leo, tunataka wachukue shida zetu hapa, waone vile tunakaa, wapelekee president wetu Ruto, mheshimiwa, na pengine hatujui kama kwamba wamewahi kuingia hapa. Masenators tumewatuma huku leo hii, mwende mpeane tabu zetu. Hapa hatuna hospitali, hatuna choo, ni mambo mengi ambayo yametukumba hapa.
Mimi naitwa Mary Wangari wa Mugo. Kuna mashida mengi. Hii kanyumba unaona hapa ndio mimi naingia nalala, na hata wajukuu wangu tunakuaga nao hapa, wa watoto wangu. Na sasa kupikia, ikinyesha nikapikia hapa chini, alafu kunawa maji ni shida. Tunachotaga ile demu ya ng'ombe na mbuzi na kila kitu. Kwa hii hema hii inaigiza baridi, inaingia maji usiku, kama ukisikia yani ile kitu iko juu unajifunika naye ni kama maji. Kwa hivyo ukiwa hukufunika mtoto ama wewe vizuri, unakuwa na ugonjwa wa baridi joints. Hapa ndio hiyo ndio key yangu. Hapa ni kufungua hivi nikaingia, alafu nikitoka nikufunga tu hivyo, mimi nikaenda shughuli.